بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. فيكيا باب قول الله تعالى: أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. وقوله: ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. الإمام المجدد رحمة الله عليه ametaja mlango ambao chini yake ameanza na aya ya suratul A'raf, afaaminu makra Allah, je, wamejiaminisha na mipango ya Allah na makra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun, kwani hawajiaminishi na mipango ya Allah isipokuwa watu wenye kupata hasara, wenye kuhasirika. Akataja na aya wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, na ni nani anayekata tamaa na rehma ya Mola wake isipokuwa wale waliopotea. Na ukitizama kwa makini hizi aya mbili alizozitaja hapa, aya moja lau kama tungelikuwa tuizingatia kisawasawa, yaingiza hofu kubwa sana katika nyoyo za watu. Na ukitizama aya inayofuata yaingiza matarajio makubwa kwa yule anayezingatia, akawa aishi baina al-khawf war-raja, baina ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na baina ya kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Afaaminu makra Allah, makru Allah istidrajuhu al-'abda bin-ni'ami idha 'asa, vitimbi na makra au mipango anaoipanga Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kumpa mja wake neema na kumneemesha pamoja na kuwa yule mja amuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anapofanya maasi na Allah amfungulia. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuwafungulia milango ya kila kitu pamoja na maasi. Wa imla'uhu lahu, ampa mula na ampa katika neema mbalimbali, Hatta ya'khudhahu akhdha azizin muqtadir. Lakini kumbe mpango ni kuwa akija akipatilizwa apatilizwe kwa nguvu sana. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala akipatiliza mji wakati watu wake ni madhalimu, baada ya kipindi cha kuwapa neema na kuwapa muhula, akiwapatiliza basi huwapatiliza kwa mpatilizo unaoumiza sana tena wa nguvu, subhanahu wa ta'ala. Kwa mja asione kuwa Allah ampa neema na kumfungulia katika dunia na yeye yuko katika maasi akajisahau. Huenda ikawa ndiyo mipango Allah subhanahu wa ta'ala yake anayomvutia katika kumpa neema kisha ampatilize. Afa aminu makra Allah. Wengi katika watu wameona rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kunjufu juu yao. Wengi katika watu wameona neema za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi juu yao, wakayakataa aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu amka asubuhi akiwa Allah amemneemesha na kila neema, yatosheleza ana neema ya siha na afya, wakati wengi katika watu leo wako katika maradhi. Yatosheleza Allah amempa neema ya riziki yake ya siku ile, akamweka katika amani, basi akawa ameaminisha kutokamana na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aona kuwa hivi ndivyo basi nishafika. Na wewe tazama katika umma wote walioangamizwa, hivi ndivyo ilivyokuwa hali yao. Afaraaita immatta'nahum sinin, hebu nipe habari lau kama tutawaneemesha miaka wako katika neema. Thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha baada ya hapo ikaja ile ambayo ilikuwa wameahidiwa kuwa itawapata katika adhabu. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, ile starehe yote ambayo walikuwa wanayo itawafaa nini baada ya hapo? Utanufaika na nini katika neema ambazo Allah amekupa kisha akakuadhibu mwisho? Bali hali kama hii yaumiza zaidi, kwa sababu alikuwa katika raha, mara ghafla aingia katika tabu na dhiki. Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Kwa usijione wewe wadhulumu watu wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah azidi kukuneemesha ukaona kuwa khalas umefika. Wallahi yaweza kuwa ndiyo mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kukuvutia katika zile neema anazokupa kisha akupatilize baada ya hapo. Fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun ay alhalikun. Hawaaminishi na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale watu waliokula hasara wakaangamia. Na katika aya inayofuata, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Waman yaqnatu, alqunut istib'adu al-faraj wal-ya's minhu, kukata tamaa, kuona kuwa faraja haikupati, kuona kuwa ile dhiki yako haiwezi kuondoka, itabakia na kudumu kwako. Kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni mojawapo katika madhambi makubwa. Haitakikani mja akate tamaa na rehma za Allah. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa na rehma za Allah, na wala wewe pia usiwe sababu ya kuwakatisha watu tamaa na rehma za Allah. Mja ukamuona na maasi ukamwambia kuwa Allah wewe hawezi kukusamehe. La, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Maadamu atarejea kwa Allah, Allah atamsamehe. Kwa nini ukatishe watu tamaa?
Hata akawa kafir mushrik, akitubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, maadamu atarudi kwa Allah katika uhai wake huu wa duniani. ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون أي المخطئون طريق الصواب، wale waliokosea njia ya usawa wale ndio wanaokata tamaa na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi ili jambo utaliona kwa Khawarij. Khawarij wameegemea katika upande wa aya za waid na nusus za waid, upande wa adhabu tu. Ndio pale ukamsikia mmoja wao asema, hivi wataka kuingia peponi kwa kuswali tu wewe? Yaani uswali tu ingie peponi. Kwa nini hawezi kuingia mtu peponi kwa kuswali? Kwa nini? Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaeleza waja wake waumini asema qad aflaha almu'minun. Sifa yao ya kwanza ni nini? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mwanzo wakasifiwa na khushuu katika ibada ya swala, na baada ya kusifiwa na sifa nyingi, mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Bali Allah akawatajia janna ambayo atawapa ni jannatul firdaus. Lakini leo watu wakatana tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Aona hawezi mtu kuingia peponi mpaka avae mabomu akajilepue aflie mbali. Hiyo ndiyo njia sahali ya kuingia peponi. Wallahi, lau kama ingelikuwa ni kweli njia sahali ya kuingia peponi, yule aliyekuamrisha asingekuamrisha wewe, angekwenda yeye. Yule aliyekuamrisha angekwenda yeye, lakini yeye pia yuwajua kuwa hii si shortcut ya kwenda peponi. Lakini ndiyo hali ilivyo, watu wakakatishwa tamaa na rehma za Allah. Kuna wengine mpaka wakafanya istihza na ibada, ama wangoja kuswali, feni ya msikiti ikianguka ikukate kichwa ndio uende peponi. Yani mpaka ukatwe kichwa wewe ndio uende peponi. Istihza mtu afanya na ibada. Waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Usikatishe watu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia watu wasilalie katika upande huo wakasahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shadidul iqab, wakawa wataegemea katika maasi wal iyadhu billah. Wanaotarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wanaofuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatul babi likitab at-tauhid, munasaba wa huu mlango kutajwa katika kitabu at-tauhid. Arada al-muallif rahimahullah bihadha al-bab an yubayyana anna al-amna min makri Allah والقنوط من رحمة الله من أعظم الذنوب. Makusudio ya mwandishi kuutaja mlango huu ni kubainisha kuwa mtu kuaminisha mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala upande mmoja, na kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdikum subhanahu min a'zami dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa. Wa anna kulla minhuma yunafi kamal at-tauhid, mambo yote mawili haya ni kinyume na ukamilifu wa tauhidi ya mja. Wa annahu yajibu ala almu'mini an yajma'a baina al-khawfi war-raja, na kuwa ni wajibu mu'min akusanye baina ya mambo mawili, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na hofu. Ikiwa uko katika hali nzuri ya imani na kufanya ibada, jua walipita watu ambao walikuwa na imani na wakafanya ibada wakartadi katika dini ya Allah wal billah. Kwa hiyo hapa uwe na hofu, Kuwa usije ukawa mfano wa wale na kujiogopea nafsi yako na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabat, ubakie katika kile ambacho amekuamrisha. Na ndio maana katika dua aliyokuwa akikithirisha kuiomba Mtume Muhammad sallam, akimuomba Allah, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Allah ampe thabat katika dini yake. Na hii ni kutoaminisha kwa mipango ya Allah, huwezi kujua. Muombe sana Allah akubakisha na akupe thabat katika haki uliyokuwa nayo. Na upande wa pili pia awe na arraja, asikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ile hofu isimpelekee mpaka kukata tamaa. Sasa kwa mimi nenda tu motoni bwana. Ndio wale wengine mwisho wa kwisha sema nini? Naomba angalau hata niwe pale nje ya mlango wa pepo, mimi si lazima niingie ndani. Kwa nini akhi wakata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus, mkimuomba Allah pepo muombeni alfirdaus. Na alfirdaus ndio a'la aljanna, ndio pepo iliyokuwa juu kabisa, ambayo sakafu yake ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume salama atuelekeza sisi tunapomuomba Allah pepo, si kuingia peponi tu kokote, la, akwambia muombe Allah akuingize al-Firdaus, na wala hilo si kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mtu asiseme kuwa na amali zangu hizi kweli mimi naweza kuingia Firdaus. Kwani yule aliyesamehewa madhambi katika wale aliowataja Mtume sallam kwa kumnywesha mbwa maji, si amesamehewa? Na Allah subhanahu wa ta'ala akamshukuru kwa kitendo chake. Kwa huwezi kujua ni amali gani ambayo umeifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amali kama ile ikawa ni sababu ya kukuokoa biidhnillahi ta'ala kutokamana na adhabu ya Allah. Kama vile usidharau dhambi, kwa sababu sote twajua kuwa kuna mama mwanamke aliyeingia motoni kwa ajili ya paka. Paka ambaye mnyama leo tumdharau wengine, lakini akawa sababu ya yule mwanamke kuingia motoni. Kwa hivyo usidharau madhambi ukaona hii ni dhambi ndogo, kwani paka yualiwa? Haliwi, basi nitamfungia ndani ya chumba atakufulia mbali. Ikawa ni sababu ya yule mama kuingia motoni. Kwa hivyo la huku wala huku, baina alkhawf warraja. المعنى الإجمالي للآيتين: يذكر الله سبحانه وتعالى حال أهل القرى المكذبين للرسل. الله سبحانه وتعالى aeleza hali za watu wa miji waliokadhibisha mitume wa Allah. أن الذي حملهم على تكذيبهم هو الأمن من استدراج الله لهم. Kile kilichowapelekea wao kukadhibisha ni kuwa wameaminisha na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema Allah alizowapa. Na wewe ukisoma Qasasul Anbiya katika Qur'an utaona kuwa mitume walikuwa wakiwakumbusha watu wao zile neema ambazo Allah amewapa nyingi tu. Kila mtume awakumbusha watu wake zile neema ambazo Allah amewapa. Fadhkuru ala Allah, wawakumbusha kumbukeni neema za Allah alizoziteremsha juu yenu. Sasa kwa zile neema ambazo wameziona zikawahadaa wao, wakawa wajiona wamefika, wakakadhibisha mitume wa Allah. Anna alladhi hamalahum ala takdhibihim huwa al-amnu min istidraji Allah lahum wa adam al-khawf minhu, kutomwogopa Allah kumewapelekea huko. Fatamadau fil maasi wal mukhalafat, wakaendelea na kudumu katika maasi na mikhalafa. Hebu fikiria wewe, mtume wa Allah Hud alayhi salatu wassalam awalingania watu wake mpaka mwisho kuambia inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Wamwambia nini?
Qalu sawa'un alaina awa'afta am lam takun min alwa'idhin, wewe sawa tu, tupe mawaidha, usiwe katika wenye kutupa mawaidha, sisi kwetu sawa tu. In hadha illa khuluqul awwalin, haya ni kama mambo ya wale wa mwanzo tu waliopita tu, usitutishe bwana. Wama nahnu bimu'adhabin, sisi hatuadhibiwi bwana. Allah subhanahu wa ta'ala sema fakadhabuhu faahlaknahum. Lakini ukirudi nyuma ukaangalia sababu iliyowapelekea wao kufikia kujibu jeuri kama hizi, mtume wao awakumbusha na kuambia wattaqu alladhi amaddakum bima ta'lamun, mcheni yule aliyewaneemesha kwa kile mnachokijua nyinyi. Amaddakum bi an'amin wa banina wa jannatin wa uyun, amewapa wanyama, watoto, mabustani na mashamba, tena wakawa na chemchemu za maji zatoka kule kwao. Sasa hizi neema hizi walizokuwa nazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona kuwa wamefika wao, na huyu mtume wao atawaambia nini? Wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastab'adu listidraja min Allah, wakaweka mbali kuwa kuna kitu chaitwa mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mwisho tawaadhibu. Wama nahnu bimu'adhabin wa hadhihi halul halikin, na hii ndiyo hali ya wale walioangamia. Wa fil ayati thaniya, katika aya ya pili, yahki Allahu an khalilihi Ibrahim alayhi salam أنه لما بشرته الملائكة بولده إسحاق عليه السلام استبعد ذلك على كبر سنه. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika suratul Hijr, malaika walipokuja kumpa bishara Ibrahim, na Ibrahim alichelewa kupata mtoto mpaka katika utu uzima wake, wakaja wakampa bishara ya kuzaliwa kwa Ishaq alayhi salatu wassalam. Walipompa bishara Ibrahim alayhi salatu wassalam asema abashartumuni ala an massani alkibaru fabima tubashirun, hivi mwanipa bishara na tayari nishaguswa na utu uzima. Yani hakutarajia kwa mimi naweza kuwa na mtoto katika hali kama hii, mtu mzima mzee, na tangu ujana wake hakupata mtoto, na mkewe pia akasema aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, hivi mimi nitapata mtoto na mimi nishakuwa nyanya mzee, na huyu mume wangu yani Ibrahim alayhi salam ashakuwa mtu mzima. Wale malaika wakamwambia ataajabina min amri Allah, wastaajabu na amri ya Allah. Na hapa Ibrahim pia akaona ajabu katika hili jambo alipobashiriwa katika umri kama ule. Qalat lahu almalaika, malaika wakamwambia fala takum min alqanitin, usiwe katika wale wenye kukata tamaa, ay alaisin. Ibrahim hakukata tamaa, lakini ni jambo la ajabu kwa kweli. Ndiyo yeye akawajibu, qala Ibrahim akamwambia la, mimi sikusudii kukata tamaa. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, siwezi kuwa katika hao, kwani ni nani anayekata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale waliopotea, na mimi si katika wao. Faajabahum biannahu laysa biqanitin, akawajibu kuwa yeye hajakata tamaa, lakinahu qala dhalika ala wajhi ta'ajjub, kuwa alisema yale maneno kwa wajhi wa kustaajabu. Ma yustafadu min al-ayatain, faida zinazopatikana katika hizi aya mbili. Fi al-ayati al-ula at-tahdhiru min al-amn min makri Allah wa annahu min a'zami adh-dhunub, tutahadharishwa kutokamana na kuaminisha kutokana na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, Na kuwa hili jambo ni katika madhambi makubwa. وفي الآية الثانية التحذير من القنوط من رحمة الله وأنه من أعظم الذنوب. Tahadharishwa kutokamana na kukata tamaa na rehma za Allah, na kuwa jambo hilo ni katika madhambi makubwa. Kukata tamaa na rehma za Allah ni katika madhambi makubwa. Thalithan, في الآيتين أنه يجب على المؤمن أن يجمع بين الخوف والرجاء، فلا يغلب جانب الرجاء فيأمن مكر الله، ولا يغلب جانب الخوف فييأس من رحمة الله. Katika aya hizi mbili tupata faida kuwa ni wajibu juu ya mu'min kukusanya baina ya khauf na raja, bimaana kusighilibu upande wa matarajio mpaka akawa ameaminisha mipango ya Allah, haogopi, hana hofu na Allah, makosa. Wala kusighilibu upande wa hofu mpaka akakata tamaa na rehma za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bali aishi akiwa amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na hofu, na upande wa pili awe na rajaa akitarajia rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, أن الخوف والرجاء من أنواع العبادة التي يجب إخلاصها لله وحده لا شريك له. Jambo la khof na raja ni miongoni mwa aina za ibada ambazo ni wajibu kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutomshirikisha yoyote mwingine katika ibada hizi mbili, al-khawf والرجاء. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.